Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya. Na kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena, kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tutatupata baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Kabla pia sijaenda mbele, na endelea kuwashukuru kwa support ambayo mmekuwa mkitupa lately, tunafurahi sana. Lakini kwa sasa nimekuja hapa kuzungumzia bifu ambalo limeibuka baina ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Of course tumeona wanarushiana maneno tu huko kwenye mitandao ya kijuu ya kijamii na imekuwa ghafla sana. So vitu vingi vimeibuka na yote ni kwa sababu tu Mheshimiwa Paul Makonda aliunga mkono jitihada za serikali za kuwachukulia hatua za kisheria polisi ambao wamekuwa wakikiuka maadili. So watu wengi sana hawajapenda kile alichokifanya na wakamvaa kwa maneno ya hapa na pale, especially kwa sababu yeye pia aliwahi kuwa na nafasi alafu hakutenda haki kwenye baadhi ya vitu, na leo watu wanatumia hicho kitu kwenye kuhakikisha pia wanamkumbusha alikotoka asijisahau kabisa. Mambo yamekuwa mengi sana na vitu vingi vimeibuka ambavyo vimepelekea story nyingi sana. Of course yeye Bwana Paul Makonda aliandika ujumbe akisema hivi: naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze na Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda niko tayari kutoa ushirikiano. Sasa baada ya yeye kutoa kauli hiyo, Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, naye akatoa ya kwake ya moyoni ambaye amekuwa nayo kwa muda mrefu lakini hakupata nafasi ya kuyafunguka, na leo rasmi akapata hiyo nafasi. Akasema hivi: mimi mwenyewe ushawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwasekwa lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe wa kuwasema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili wake. Hicho ndo kitu amekiandika Haji Manara akiwa anampa za uso Bwana Paul Makonda kwa kile ambacho amekiibua akidai wachunguzwe polisi, na yeye akatokea kukerwa sana na hiyo kauli na akataka yeye pia aache kabisa, awaache ambao hawajawahi kufanya hivyo vitu ndo watie kauli kwenye hicho kitu. Lakini pia kama haitoshi, leo mapema asubuhi ameweza kutupa dongo kimafumbo pia kwenda kwake Paul Makonda, na alilifanya hilo baada ya kushare picha yake akiwa na Madi Ali, rais wa Manzese ambaye saizi anatarajia kugombea kiti cha ubunge. So akataka kumpa ushauri na akamwambia hivi: ndugu yangu Madi Ali, umeamua kuingia kwenye siasa, nasikia unajiandaa kugombea ubunge mwaka 2025. Wewe ni kijana, nataka nikuase kidogo hadharani. Ikitokea ukapata huu ubunge na baadaye rais akakufanya uwe na cheo, please haya yaepuke. Kudhulumu watu haki na mali za kwao. Usionee raia kwa kuwabambikizia kesi. Usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako. Usiwadharau wakubwa wenzio kisa aliyekuteua anakulinda au rafiki yako. Usivamie vyombo vya habari na kuwanyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako. Usithubutu kuwasingizia kesi ya madawa ya kulevya watu. Na hapa usijaribu kuchafua watoto wa wakubwa ambao ndio ulikuwa chawa wao. Usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ni mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Usikubali tuhuma za kuteka raia. Usitishie viongozi wenzako na silaha za moto kwa kuwatuma askari walio chini yako. Usikwepe kulipa kodi kwa mawaziri wenye mamlaka hiyo, sababu hujui kesho utakuwa nani. Usidharau bunge na kuliona halina maana, yawezekana kesho ukalihitaji pia. Usidharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi wako. Ukifanya yote haya kwa kutegemea yafuatayo, cheo kikiondoka. Ukifanya hayo yote kwa kutegemea yafuatayo, cheo kikiondoka, utaona dunia chungu. Utaona kila mtu anakuonea.
Utadai mali zisizo za kwako kinguvu na kujisahau kuwa bado wewe ni mkubwa, na ukikuta serikali kali kama jina lake utakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi ulipopata mali zote ulizonazo ili hali mshahara wako wanaujua. Baadaye nitakuasa tena ndugu yangu wa damu. Ameandika hayo Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram akimuhusia Madee Ali kwamba atakapopata ubunge asijisahau. Na of course watu wengi pale kwa comment section wakanena na kutililika wakimwambia aseme tu moja kwa moja kwamba anayemlenga sio Madee Ali bali anamfikishia ujumbe Paul Makonda ambaye amekuwa akipata skendo nyingi sana, na especially kwa sababu siku za hivi karibuni alivamiwa kwenye eneo lake na alivamiwa na gari Bilali, ukatokea ugomvi mkubwa sana ambao ulipelekea vitu vingi sana. Nimeshajaribu kuwaletea story hapa, lakini pia design fulani kama watu wanaona tunachukua side na vitu kama hizo. So watu wengi wameongea vitu vingi sana kutokana na alichokisema Haji Manara, na wengi wao wamemuunga mkono wakidai yes, aliyoyafanya Paul Makonda ni mengi ya kutisha na anajificha kwenye kivuli cha kujitilisha huruma kwa hivi sasa ili kuepuka adhabu, lakini pia akaye akijua lililotakiwa kutokea linakwenda kutokea hata kama atalikwepa vipi. Leo tena tumeona kiwanda cha kwake Ghalib kimeungua na stori pia zimekuwa nyingi sana, wengine wakilihusisha hili swala na kile kilichotokea juzi kwake Paul Makonda. Bado hatujapata taarifa zaidi kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea, lakini pia still bado tunafuatilia kwa ukaribu zaidi tuweze kujua nini exactly kimetokea, mbona vitu vimekuwa hivi na ilikuwa kuwaje mpaka mambo yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa yakageuka rangi na kuwa kama ambavyo yamekuwa sasa. Ili uwe wa kwanza kujua yote ambayo yatatokea, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali kuendelea kubaki hapa hapa Original East Media kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo, usisahau tu ukifanya hivyo obviously kwa upande wetu sisi utakuwa umefanya vizuri sana kabisa. Kwa hiyo machache kikwaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa kukutana wakati ujao tena na tena na tena na tena, japokuwa pia kwa sasa mimi sidhani kama na lolote lile lingine la.